Naitwa Exaud Kigahe, ni naibu waziri wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Leo tulikuwa na ufunguzi wa maonesho ya kimataifa ya Afrika Mashariki katika ukumbi wa Diamond hapa Dar es Salaam. Maonesho haya kimsingi yanasaidia kwanza Watanzania kuweza kuona teknolojia mbalimbali kutoka kwenye nchi za wenzetu, lakini zaidi tumeona makampuni ya kutoka India lakini na nchi zingine. Na sisi kama Tanzania tunaona maonesho haya ni muhimu sana kwa ajili ya kuendeleza sera yetu ya kuwa na nchi ya viwanda au uchumi wa viwanda ambayo ndio sera na msingi ambao tuko katika awamu hii ya sita ya serikali yetu chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Lakini zaidi tumeweza kuona teknolojia nyingi za kisasa ambazo tunaamini na sisi wa Tanzania tukiwa katika mpango wetu wa kuwa na uchumi wa viwanda lazima tuwe nazo. Moja, tunawaomba waoneshaji hawa ambao wametoka nchi mbalimbali kuja kuwekeza katika nchi yetu, kuzalisha hizo bidhaa mbalimbali ambazo sisi kama Tanzania tunatumia fedha nyingi sana kuagiza nje kwa ajili ya matumizi yetu ya ndani. Lakini pili, tumeweza kuwaomba wenzetu tuweze kushirikiana nao katika kuleta teknolojia kupitia elimu, lakini pia hata hizo bidhaa ambazo ni muhimu sana kwenye maeneo tofauti tofauti, hasa kwenye sekta ya kilimo. Tunajua Tanzania sisi tunazalisha mazao mengi yakiwemo ya chakula na biashara, lakini tunaona tunauza nje yakiwa hayajaongezewa thamani. Kwa hiyo maana yake tunauza kama malighafi ambayo kimsingi tunauza au tunahamisha ajira na kazi nyingi ambazo tungeweza kuwapa Watanzania. Lakini zaidi tunatumia fedha nyingi za kigeni kuagiza bidhaa ambazo zimetengenezwa huko nje kupitia malighafi ambazo tumezitoa sisi wenyewe, tumezizalisha sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaona ni muda mwafaka sasa teknolojia hizi zitusaidie na sisi Watanzania kuzalisha bidhaa zinazotokana na mazao ya kilimo, lakini hata biashara ya chakula na biashara ambayo yanazalishwa hapa Tanzania. Tumeomba wenzetu kwenye sekta ya kilimo kwenye upande wa korosho, lakini pia na mazao mengine waweze kuja kuwekeza hapa Tanzania. Lakini zaidi tumeona kwenye sekta ya usafirishaji ambapo tunaona kama hivi kwa ushirikiano wetu wenzetu wa Kenya wanazalisha mitambo kama hii ambayo tunaiona hapa, tunaingiza kutoka nje, lakini pia tuna viwanda ambavyo vinafanya assembling, vinaunda, vinaagiza mitambo ambao haijamalizika lakini vinaunda, kama hii kampuni ya GF Truck ambao wanazalisha magari mbalimbali hapa. Tunadhani tukivutia uwekezaji kama huu katika maeneo mengi utasaidia sana kupunguza fedha nyingi zinazokwenda nje. Lakini zaidi tumehamasisha sasa kupata teknolojia za kisasa ambazo hazina athari kwa mazingira. Kwa maana tunataka teknolojia za kisasa ambazo zitaendana na hali halisi. Moja, tumeona pia wenzetu wanatengeneza pikipiki zinazotumia umeme. Maanake hizi kwanza itatusaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira, lakini pili zitapunguza gharama ya kuagiza mafuta petroli inayotumika kwenye magari na pikipiki nyingi. Kwa hiyo maana yake tutapunguza pia upotevu wa fedha zetu za kigeni. Kwa hiyo tunaamini teknolojia kama hizi tukiwa nazo Tanzania zitatusaidia kwanza kama nilivyosema kuongeza ajira, lakini kupunguza upotevu wa mapato yetu ya kigeni kwa maana ya kuagiza kutumia fedha nyingi kuagiza bidhaa hizo nje. Lakini tatu, zitaweza kuongeza kasi ya maendeleo yetu kwa sababu bidhaa nyingi zitaongeza thamani hapa. Kwa hiyo tutakuwa tunauza na kujipatia kipato kingi zaidi tofauti na sasa ambao tunauza malighafi. Kwa hiyo tunadhani maonyesho haya ni muhimu sana yaendelee, na tunaamini Watanzania waliokuja kuona maonyesho yao watakuwa wamefaidika na mengi, lakini pia kupata bidhaa mbalimbali ambazo ni muhimu kwa ajili ya matumizi yetu ya kila siku.